Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2019, Jumatatu ya juma la 23 la mwaka C wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Petro Klaveri Padre. Alizaliwa mwaka 1582 nchini Hispania. Mtakatifu Klaveri alijitoa kwa hali na mali kuwahudumia mateka waliokuwa wanachukuliwa kutoka Afrika kwenda Ulaya kufanya kazi. Aliwahudumia kutokana na hali mbaya ya kiafya waliokuwa nayo. Ndugu zangu, ujumbe wa Mungu siku ya leo ni kutenda mema bila kuangalia macho na maneno ya watu. Basi tumuombe Mungu atujalie neema ya kutenda mema bila kuangalia macho ya watu na kusikiliza maneno yao. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya 6 mpaka ya 11. Ilikuwa siku ya Sabato nyingine, Yesu aliingia katika sinagogi akafundisha. Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba atamponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshitaki. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, "Ondoka, simama katikati." Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akamwambia, "Nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?" Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, "Nyosha mkono wako." Akaunyosha, mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakakasirika wao kwa wao, wakajiuliza wamtendeje Yesu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi, Kristo anatuonyesha mfano wa kutenda mema bila kujali macho na maneno ya watu. Rejea Luka 6 aya ya 10. Yesu anaingia katika sinagogi na humo anamkuta mtu aliyepooza mkono. Na kwa sababu Yesu anayajua mawazo ya Mafarisayo na walimu wa sheria ya kwamba wanatafuta kisa cha kumshitaki, naye Yesu kwa kuyajua hayo na kwa ujasiri mkubwa anamwamuru yule aliyepoza mkono kuinuka na kusimama katikati yao. Rejea Luka sura ya 6 aya 7 mpaka ya 8. Yesu anatufundisha kwamba wakati wa kutenda mema tutende kwa ujasiri wote bila kujali watu watasema nini juu yetu au watatuonaje. Je, mimi na wewe tuko tayari kutenda yale yampendezayo Mungu, hasa kuwasaidia wahitaji bila kujali maneno na macho ya watu? Kristo anatuonyesha mfano mzuri kwa kuyatenda mbele ya Mafarisayo na walimu wa sheria, watu ambao walikuwa wanaonekana ni wa maana kuliko watu wengine. Na sisi tulio wafuasi wa Kristo tunaalikwa kuyafuata na kuyaiga matendo hayo ya huruma kutoka kwa Kristo aliye mwalimu wetu na mfano wetu bora. Wapendwa taifa la Mungu, jambo la kuwasaidia wahitaji halihitaji muda wala mahali. Pale ukutanapo na muhitaji, msaidie kadiri uwezavyo. Yesu anawauliza Mafarisayo na walimu wa sheria kama lipi jema kati ya kuokoa maisha siku ya Sabato au kuyaangamiza? Rejea Luka Sura ya 6 aya ya 9. Yesu anafanya uponyaji katika sunagogi tena kwa ujasiri mkubwa. Tunafundishwa na sisi kujali shida za wenzetu na kuwasaidia kadiri tuwezavyo. Tunaonywa kuwa tusifanye matendo mema kusudi tuonekane mbele za watu, kwani kwa kufanya hivyo matendo yetu yatakosa maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Bali tutende matendo mema kwa kuzingatia matakwa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mtu mwenye moyo safi anayo nia moja tu, nayo ni kutenda mambo yale ambayo Mungu anataka kwa lengo la kumfikia Mungu mwenyewe. Wapendwa wa taifa la Mungu, Yesu anamponya yule mtu mwenye kupoza mkono na kumwamuru aondoke. Lakini waandishi wa sheria na Mafarisayo wanakasirika sana. Rejea Luka 6 aya ya 11. Ndugu zangu wapendwa, tunapaswa kujizuia au kutumia sheria vizuri na namna ya kuzitumia ili ziweze kutuletea wokovu na sio kuzifuata kama waandishi na Mafarisayo walivyokuwa wakizifuata. Hivyo sheria itusaidie kuwa huru zaidi kimwili na kiroho katika kumkaribia Mungu. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Klaveri, tumuombe Mungu atujalie unyenyekevu na ujasiri wa kutenda mema bila kuogopa macho ya watu, kama Mtakatifu Klaveri alivyokuwa akijitoa kuwahudumia watumwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Benedict Edward Mwanandota kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Nasoma masomo ya falsafa mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua iliyopo Ntungamo, Jimbo Katoliki Bukoba.